Akizungumza baada ya utiaji saini wa mradi huo unaotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1 na milioni 700, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum amesema hatua hiyo itasaidia utekelezaji wa mpango wa serikali juu ya hali ya upatikanaji wa huduma ya maji nchini.
Sisi kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunaahidi kwamba tutasimamia huu mradi, tutasimamia hizi activity zote ambazo zitakuwa zinatekelezwa kupitia mradi huu, na kwamba tutahakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Mkuu wa ushirikiano wa kikanda katika ubalozi wa Ujerumani jijini Dar es Salaam anayeshughulikia Ujerumani na Zanzibar katika sekta ya maji amesema mchakato wa zabuni wa utafiti huo umeshaanza na masharti ya mkataba yapo katika hatua nzuri ya kukamilika kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA.
Masharti ya mkataba yapo mbioni kukamilika na tumeratibu na Wizara ya Maji, ZAWA na wadau wengine wa maendeleo ili kuhakikisha hatupotezi juhudi na fedha zetu zitatumika kwa ufanisi mkubwa kadri iwezekanavyo.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA Dr. Salha Kasim ametoa ufafanuzi juu ya upembuzi yakinifu huo na jinsi utakavyofanya kazi.
Feasibility study hiyo itaangalia maji ambayo tunayo, wingi wake, lakini pia na quality yake. Lakini pia yote hayo ni kwa sababu ya nini? Yote hayo ni kwa sababu ya kwenda kudevelop new infrastructure.
Mkataba huo umetiwa saini kati ya Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW na kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar umetiwa saini na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango na Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.